Naam, asante sana kwa kuchagua Sema na Citizen. Karibu basi tukufahamishe tulokuandalia. Jina langu mimi ni Mwanahamisi Hamadi. Na tunaanza na taarifa kwamba polisi katika kaunti ya Samburu wanawasaka mahabusu sita waliomuua afisa mmoja wa polisi katika eneo la Charda-Baragoi. Sita hao ni miongoni mwa mahabusu waliotoroka walipokuwa wakisafirishwa kutoka gereza la GK Maralal kuelekea Baragoi kuhudhuria vikao vya mahakama. Na kama anavyoarifu mwanahabari wetu Boniface Barasa, mahabusu wawili wanaokabiliwa na makosa ya ubakaji tayari wamekamatwa.
Eneo la Charda, kilomita 1 kutoka mji wa Baragoi, Samburu Kaskazini, lilishuhudia uvamizi uliolenga gari la polisi lililokuwa likiwasafirisha mahabusu kutoka gereza la GK Maralal.
Waligonga tairi za mbele pia ndio sasa.
Majangili waliojihami kwa bunduki walivamia gari hilo na kumuua polisi ambaye alikuwa dereva.
Dereva alipoteza maisha papo hapo na wale mahabusu walipata kutoroka, lakini pia wale maafisa ambao walikuwa ni escorts walitoweka, lakini baadaye tuliwapata wakiwa hai bila kuumia popote. Kwa sasa hivi operesheni inaendelea na tayari tumekamata wale mahabusu wawili kati ya wale walitoroka.
Mahabusu hao wanashukiwa walikuwa wakiwasiliana kwa rununu wakiwa safarini na kupanga njama hiyo ya mauaji.
Walienda na bunduki moja ya polisi, wamejihami na ni hatari na wanaweza vamia mahali popote. So naomba kwamba wananchi wa area hii tushikane pamoja ili kwamba tuwakamate.
Wale ambao walitoroka na wako na hizo mabunduki lazima wajitoe na wakuje mbele ya polisi, la sivyo tutapatana na wao, tutawakamata na watakabiliana na sheria.
Tayari mahabusu wawili waliotoweka wamekamatwa huku polisi wakiwasaka wengine sita wanaokabiliwa na mashtaka mbalimbali yakiwemo mauaji na kumiliki bunduki haramu. Maafisa wa polisi wanapozamia msako wa kuwasaka wahalifu waliotekeleza mauaji hayo, masuala yanayotawala ndimi za wengi na bongo za wengi hapa ni lini serikali itawapokonya silaha haramu wahalifu wote ili kuzima mirindimo ya risasi eneo hili. Boniface Barasa, Runinga ya Citizen, eneo la Baragoi, gatuzi la Samburu.